Salama katika halmashauri ya mji wa Nzega mkoani Tabora umeongezeka kutoka mita za ujazo 1700 kwa siku hadi 1950 kwa siku, sawa na asilimia 65 ya mahitaji kwa siku, hatua ambayo inawezesha halmashauri hiyo kuongeza kiwango cha utoaji wa huduma hiyo kwa asilimia 58. Uzalishaji huo umeongezeka baada ya Rais Dr. John Magufuli kuipatia halmashauri hiyo shilingi milioni 200 ikiwa ni sehemu ya ahadi yake ya shilingi milioni 400 aliyoitoa wakati wa ziara yake ya kwanza ya kuwashukuru wakazi wa Nzega kwa kumchagua kuwa rais wa awamu ya tano. Mwandishi wetu Doto Elias ana taarifa kamili.
Kwa mujibu wa maelezo ya kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji Nzega John Likanga na kaimu meneja wa mamlaka ya maji ya mji Nzega Injinia Godfrey Shibiti, fedha hizo zimetumika kukamilisha ujenzi wa chujio la kusafishia maji, kununua pampu moja kusukuma maji kutoka chanzo cha bwawa la Uchama.
Fedha hizo zimetumika pia kukarabati tenki la eneo la parking ambalo ni tenki kubwa kuliko yote ambalo lilikuwa linahitaji matengenezo ili liweze kuhifadhi maji mengi.
Bahati nzuri kwenye zile fedha ambazo tulipata shilingi milioni 200, sehemu ya fedha tulitumia kupunguza baadhi ya magugu yaliyokuwemo kwenye lile bwawa. Uondoaji wa magugu umesaidia. Kwanza, jambo kubwa ni kwamba maji yanapata uhuru. Lakini pili, magugu yale yanakwenda kuathiri usukumaji wa pampu, maana pampu inapokuwa inanyonya maji yao yenyewe yanaenda kuingia, yanaingia, yanaziba.
Kazi zingine zilizofanyika ni ujenzi wa mtambo wa kusafishia maji, ununuzi na usimikaji wa matangi matatu yenye ujazo wa lita 5,000 kila moja na ununuzi wa pikipiki mbili. Kufuatia ujenzi wa miundombinu hiyo ya maji, baadhi ya wakazi wa mjini Nzega wanakiri kuwa huduma ya maji imeboreka tofauti na hapo awali.
Ilikuwa inafikia kwa wiki maji yanatoka mara moja au kwa wiki mbili yanatoka mara moja. Kwa sasa maji yanatoka at least kwa wiki yanaweza yakatoka mara nne au mara tano.
Tofauti na zamani, bomba la maji labda lilikuwa linakaa kwa muda mrefu sana mpaka linaota kutu bila kupata maji, lakini kwa sehemu tunamshukuru Mungu maji yanatoka at least siku mbili tatu au hata wiki nzima.
Na ilikuwa na huduma bora na endelevu ya maji. Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amezindua bodi ya kurugenzi ya mamlaka ya maji ya mji wa Nzega, na anasema bodi ina mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi, afya, maendeleo ya Wananzega na jamii kwa ujumla.
Contribution yako katika afya ya jamii ni kubwa, contribution yako katika uchumi wa jamii ni kubwa. Kipindupindu kikifika bodi hapo, watu wa kwanza kuwakuta mwenyekiti wa bodi ya maji. Itaelimisheni jamii yetu ijue jinsi ya kutumia maji vizuri. Mtungi wa maji kama hautunzwa vizuri, sufuria ya maji kama ni birika la maji, kama ni vikombe vya maji vinavyobeba hayo maji, kama havikutunzwa vizuri, kazi hii mnaofanya hapa inakuwa kazi bure.
Mkiona tatizo lolote mtudokeze. Kwa hiyo nakuhakikishia sisi tutashirikiana nao, hatutaweza kukuangusha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kutoka wilayani Nzega mkoani Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.